Historia ya mwigizaji maarufu wa vichekesho vya kimya kimya na kujia mtazamaji ambaye umesubscribe. Naomba ukae mkao wa kula ili uweze kumjua Chaplin. La kabla hatujaendelea, naomba usubscribe kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe. Vyanzo vingi vinasema kwamba Charlie Chaplin alikuwa ni mwigizaji na pia mtayarishaji wa filamu maarufu wa Kiingereza. Charlie Chaplin ni mwigizaji aliyezaliwa mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 4 ya mwaka wa 1889 na alifariki mnamo mwezi wa 12 ya mwaka wa 1977. Umaarufu wake ulitokana na uigizaji wa video za kuchekesha ambazo zilikuwa ni za kimya kimya, zilikuwa hamna kuongea wala kutoa sauti na watazamaji walikuwa wanafurahi. Kwa miaka hivi karibuni tunaweza kumfananisha mchekeshaji huyo na Mr Bean, japo Mr Bean yeye hafanyi vichekesho vya kimya kimya pekee kama alivyokuwa akifanya Charlie Chaplin. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Charlie Chaplin alikuwa ni mwigizaji pia mwongozaji wa filamu zote zinazohusu Charlie Chaplin. Alifanya kazi hiyo kwa takriban miaka 70 ya uhai wake. Sehemu kubwa za filamu ambazo alikuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi ilikuwa ikiitwa The Tramp. Uhusika huu ulikuwa ukionyesha Charlie Chaplin kwamba ni mtu mwenye heshima zake ambaye alikuwa akivaa koti na suruali kubwa, kofia pamoja na viatu. Mavazi yake yalikuwa pia yanachekesha. Huyo ndiye Charlie Chaplin, mwigizaji maarufu kuwahi kutokea katika sayari hii. Sasa kwako mtazamaji wa Abel TV The Island of Hot News ambaye hauja subscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili usipitwe na makala za afya, simuliza kusimua na Hot News. Unaweza kutufollow Twitter, Facebook na Instagram, tunatumia official Abelvil.